Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, hamjambo? Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Inaonekana kwamba serikali imeogopa kupoteza uchaguzi mdogo wa Olkalou. Sasa kipindi ambapo serikali imeweza kuogopa kupoteza ule uchaguzi mdogo wa Olkalou na itakuwa aibu kwao kupoteza ule uchaguzi mdogo wa Olkalou kwa sababu wamemwaga maendeleo, wamemwaga pesa. Inaonekana kwamba wamesukuma IEBC, tume ya kusimamia uchaguzi katika taifa letu la Kenya, ili kutisha kwamba huenda wakaweza kusimamisha ule uchaguzi au kufuta usifanyike, au vile vile kuondoa baadhi ya wagombea kutoka kwa uchaguzi mdogo. Kwa nini? Jinsi ambavyo unaona hapo, Kameme FM ikaripoti hivi: IEBC warns that it may postpone or even cancel Olkalou by elections if the assessment being done indicates to a hostile environment for the by-elections to take place. Candidates have also been put on notice that they risk being disqualified if the report of the investigation point to their contribution in the breach of code of conduct. Vile vile KTN nayo ikaripoti kwamba IEBC warns of possibility of postponing Thursday's Olkalou by-election. Chairman Ethekon cites goon mobilization, late night campaigns and voter bribery. Kulingana na IEBC, wao wanasema kwamba uchunguzi ambao wanaendeleza, assessment na ukaguzi, iwapo yale mazingira ya Olkalou yanaweza yakaruhusu uchaguzi huu mdogo kutendeka wiki ijayo siku ya Alhamisi. Ameeleza kwamba iwapo ripoti itatokea kwamba mazingira si mazuri, huenda wakafuta ule uchaguzi mdogo au wakairisha mpaka wakati mwingine. Unaona, vile vile wanaeleza hivi, Ethekon anaeleza kwamba yeye anaona kwamba kuna baadhi ya majambazi ambao wameweza kuwekwa tayari ili kuja kuharibu ule uchaguzi pamoja na kampeni za usiku na kupeana hongo. Haya yote unajua ambayo Ethekon ameweza kuyazungumza hapa, serikali inafanya yote. Namba moja, goon mobilization. Gachagua juzi alituambia kwamba kuna kikosi hatari kimetolewa Nairobi na women rep wa kaunti ya Murang'a, kimeletwa upande wa Olkalou. Wameweza kuleta mahoteli mahala ambapo watakuwa wanalala. Kazi yao itakuwa ni ile siku ya uchaguzi, watakuwa wanashambulia wapiga kura na washambulie wananchi ili wananchi waogope kwenda kupiga kura. Kwa lugha ya Kimombo inaitwa voter suppression, yani majambazi yanatoka asubuhi kabisa, wako na miti wanauza uoga. Sasa unapata kwamba wale akina mama wanaogopa kutoka kwenda kupiga kura, wale wazee kwenye vijiji wanaogopa kwenda kupiga kura. Hiyo ndio inaitwa voter suppression. Hichi ndicho Ethekon amezungumza hapa. Serikali imeogopa kushindwa, I'm telling you the truth. That is the reason as to why unaona wameleta magoons to suppress the voter turnout, kutisha wananchi waogope kwenda kupiga kura, kutisha wale wazee kujitokeza kwenda kupiga kura. Vile vile kampeni zinapigwa mpaka usiku, na vile vile wanasema kwamba voter bribery, ununuzi wa kura. Unajua hichi kitu, kama wewe ni mfuatilizi wangu hapa, nimekuwa nikikizungumza tangia juzi.
Nimekuwa nikieleza watazamaji wangu hapa kwamba IEBC imeweka wapi macho kipindi ambapo serikali inazidi kuhonga watu upande wa Olkalou in the name it kwamba wanawaletea maendeleo, in the name it kwamba wanawapea pesa kama tokenism, in the name it kwamba wanakuja kuanzisha kitu ambacho kinaitwa stadium ndiposa candidate wao apate kura. Opposition hawana hizo pesa, lakini serikali imeamua kuvunja pesa za wananchi, wamepeleka pale. Nataka tuweze kuangalia kulingana na katiba ya Kenya ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanya some of the candidates kukuwa disqualified kutoka kwa uchaguzi na ni kipi ambacho kinaweza kikasimamisha uchaguzi. Kabla hatujasonga mbele, naomba nipitishe hili. Jana niliwaomba usaidizi ili niweze kuunda hii kamera. Iliharibika kidogo ile siku tulikuwa kwenye mkutano wa Sifuna, tulipovamiwa upande wa Kiumbu ilianguka chini. Sasa unaona hayo maandishi ambayo inaniandikia hapo, hata ukijaribu kurekodi haitaki. Kitu ambacho kiliharibika, mtazamaji wangu, ni hii mahala ambapo naweka hii kadi. Hii inaitwa kadi. Wakati ambapo unaenda kuchukua video au picha, lazima uweke kadi kwa kamera ambayo itakuwa ina store kile kitu ambacho unaenda kunasa. Sasa hii kadi haipeleki mazungumzo. Kwa nini? Kwa kamera. Kwa nini? Ilidondoka chini, kuna vitu ambavyo viko hapa ndani vikaharibika, nyaya. Na kwa sababu hichi kitu, mtazamaji wangu, ni kitu ambacho hakiwezi kikaangaliwa na mtu hivi hivi, lazima kiende mpaka Canon House Nairobi. Na unaelewa hii kamera ni mtazamaji wetu mmoja kutoka Marekani aliweza kutununulia. Nikauliza, wakaniambia kuundia itachukua shilingi 6,000. Nikawaeleza sina uwezo huo, naomba muweze kunisaidia. Hakika ninashukuru mashabiki zangu, ninashukuru sana, mmejitokeza, tumechanga 2500, kwa hivyo imetukosa 3500 tuweze kufikisha hiyo 6000, tuchukue hii kamera iundwe, kwa sababu hata mimi hapa hapa ndipo huwa inanisaidia, napata hata kakitu kadogo. Wakati mwingine mikutano ya kisiasa ikikuja, naenda nashika na wawekea hapa. Asante sana, nina imani kwamba nimezungumza na watazamaji wangu. Yule mwenye yuko na uwezo 50, 100, 200, tuweze kuchukua hii kitu iundwe, because you know this thing bana, inasaidia sana haswa kipindi hichi cha kampeni. Karibu tusonge mbele. Kulingana na IEBC Code of Conduct for the Candidates, hiyo ambayo umesikia IEBC kizungumzia hapo, inasema kwamba candidates must pledge not to offer inducements to voter. IEBC can disqualify a candidate who violates this code of conduct. Unaona, kulingana na code of conduct ya IEBC inasema kwamba mgombea yeyote hapaswi kupeana vitu ambavyo vinaonekana kwamba ni vishawishi ambavyo vinaweza vikachochea Bwana Ezra ampigie kura, inducements. Lakini ukiangalia serikali si imevunja hiyo, wameleta gases, haya, wamepeana maji, wameleta boats, wanapea watu pesa. Those are the inducements. So iwapo IEBC inaweza ikakupata na makosa hayo, number one, what happens if a candidate is found of bribing voters? Kitu ambacho serikali inafanya. Number one, disqualification. IEBC can disqualify the candidate from the race before or during the elections. Number two, election petition. If the candidate wins, the election can be nullified in court. Hichi kitu ambacho unaona serikali imekuwa ikifanya, lakini unajua I'm seeing a situation hii ni serikali imeogopa kwamba huenda ikashindwa, kwa sababu hata wamepeana pesa, hata wameleta barabara, nimeona mpaka wameanzisha sijui ni stadium, nimeona mpaka wameleta tractors zianzishe barabara kujengwa, wamepeana pipes, wamechimba borehole, wamepeana gases. Lakini unajua nini?
Gas cylinders, watu wamekataa kuwasikia. Sasa serikali inaonekana kwamba imeogopa huenda wananchi wakasusia kuichagua ama kuchagua candidate wao wa UDA. Sasa wanataka kuahirisha uchaguzi huu, wananchi wakufe moyo. Sijui kama unanielewa. Uchaguzi huu ni muhimu kwa William Ruto na ni umuhimu kwa Rigathi Gachagua. Umuhimu kwa William Ruto ili aweze kuonyesha Kenya nzima kwamba licha ya kumuondoa Rigathi Gachagua kutoka madarakani bado Mount Kenya inampenda iwapo UDA itashinda. Lakini ni muhimu vile vile kwa Rigathi Gachagua iwapo DCP itashinda, ataonyesha Kenya nzima kwamba ona, nimeweza kumfungia William Ruto nje, na hiyo itatumika kama referendum upande wa Mount Kenya 2027. I don't know what is your take. Kusema ukweli, hii serikali imeogopa.